Huku gharama ya maisha ikizidi kupanda, Wakenya wanajizatiti kutafuta mbinu tofauti za kujikimu kimaisha. Takriban wafanyikazi 200 wa mkahawa wa Oyster Bay mtaani Kilimani, Nairobi, ambao ni moja ya maeneo ya burudani yaliyofungwa kutokana na malalamishi ya wakazi kuwa kelele za juu zinatoka katika maeneo hayo, wanatoa wito kwa shirika la kutunza mazingira nchini NEMA kubatiliza uamuzi huo ili ajira yao isipotee. Wanasema wanategemewa na familia zao katika kugharamia mahitaji ya kila siku pamoja na kulipa karo za shule, na hatua hiyo itachangia matatizo zaidi katika jamii zao.
Sina hata anything kwa nyumba hata saa hii, hata landlord alikuja akanifungia nyumba jana, akaeka kifuli ikakuwa mbili. Sasa kutoka asubuhi hata watoto wangu wananiambia, "Mami, uko wapi?" Namwambia nimeenda kuangalia kama kazi imefunguliwa. Wananiambia hata hatuna chakula, hata hatuna kitu, nyumba pia imefungwa.
Aidha, wakili wa mmiliki wa mkahawa huo Beatrice Maina alisema hawatasita kufuatilia kesi hiyo na kuhakikisha haki inatendeka, akidai mkahawa huo haujakiuka masharti yoyote ya NEMA.
We are going to fight this because it's not fair and it is just a measure to ensure that this place shuts down for the other competitors to win at whatever they are trying to get into. And in fact, those other competitors are clubs. This is not a club. This is a restaurant. It is a fine dine restaurant. And therefore, as the legal advocate for this establishment, we are going to fight. We are going to ensure that this matter goes to the relevant authorities. We are going to continue with this case. And in fact, we are going to file for contempt because they have gone against the court order. In fact, they have not even responded to the court documents, which means they don't even respect the judiciary.
Meneja wa Oyster Bay Subira Mohamed alisema walitekeleza maagizo waliopewa na shirika la NEMA na kuongeza kuwa kufungwa kwa mkahawa huo kutachangia kuzorotesha uchumi zaidi.
So what we want to ask is that they rescind the closure, if not for anything, for the guys that are standing around us who need their jobs.
Samuel Kilonzo, Undugu TV.